Sasa inabidi mwanze kutafuta mwili wangu. Vile Sultana kuna machungu, nawapea masaa 24 ili muanze mwendo. That is because Sultana has changed all his plans
How, Mtume Aziz?
because he was unable to find my mother.
Sapa, hope mko poa, pia si tuko fiti, tunashukuru. Thank you guys for your support. Mmetufikisha mahali hapa. Thank you, thank you, thank you. Sina ya kuambia, sina, sijui nitawalipa aje, lakini asanteni sana. Meanwhile, before niwaambie, before tuseme chenye imewaleta hapa, imetuleta hapa, let me hand over Rafa wasalamie, wagotea, waambie venye ana feel, waambie ako aje.
Guys, tuko poa. So the journey was good. Tunashukuru Mungu hadi penye tumetoka by the way. Hey, manze nyinyi ni wasee wa nguvu na tuliona prayers zenu zilifanya kazi and tulichenga wale watu juu tulisikia wako Maseno, tukasema "Ah, watatupata huku." Lakini Mungu ni nani? Mungu akatusaidia tukaweza kutoka before watufikie. So guys, tulifika leo morning na tulishafikisha mama Aziz, mamangu na watoto penye panafaa. Tuliambiwa tusiseme, hatuwezi sema manake hizo viboko hatuwezi taka tena.
Wako safe now, they are safe.
Manze tumekawia, tumezizi siku hizi ako sawa, ni vile tu hatujamkosea, hatujawahi pigwa. But guys, we are good, we are fine and penye tuko hapa msishangae mbona tuko sehemu hizi. Hapa penye tuko Mtume Aziz mwenyewe ndiye alikuja akatuambia kwa dream kwamba tukitoka gari pale hivyo kabla tufike Nairobi kwamba you have to go in a place inakaa hivi, mkuje tukutane hapo, manake siwezi toka kuja kuwatafuta hivi hivi, manake unajua Sultana ako kila mahali na atajua mienendo yetu yenye vile tunataka tuna plan kwenda kuchukua mwili. So Mtume Aziz ndiye ametuambia tukuje hii area, atuambie penye mwili iko. Hiyo ndio kitu tumekuwa tukingoja tumalizane nayo, at least tupumzike. Guys, keep us in prayers as we wait and I think ni hii place and Chisaka will pray maybe when you ukipray Mtume Aziz atakuja and then niwaelezee nani anashika kamera and niwaelezee maji yetu iko wapi. By the maji yetu na cameraman ako nayo and ama wacha tu niwaelezee this guy tumepata huyu jamaa mwenye anashika kamera, si hata ni cameraman wetu but
Wacha nichukue maji hapo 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 pale.
chukua chukua, si hata ni cameraman wetu, ni jamaa tumemchukua kwa sababu ametuambia yeye ni msee mzuri, but kwanza ni maana tunataka sana Mtume Aziz akuje a approve that kama ni msee mzuri ama ni msee mbaya. Si mnaelewa saizi hatuwezi chukua mtu wa kamera hivi hivi, itatuletea shida. So lazima Mtume Aziz akuje approve kwamba this guy is good. Kama si mzuri, Mtume Aziz atatuambia leo, na guys tutaelezewa mengi mengi kuhusu yeye na Mtume Aziz. So before kabla ama nisipoteze wakati, wacha tu Chisaka aombe tuweze ku welcome our Mtume Aziz.
Niombe, si ndio? Acha tufunge macho tuombe. Mungu Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru umetulinda mchana wa leo. Tunashukuru sana kwa umbali umetutoa, umbali umetufikisha hapa, bado tunapumua, huna cha kupea, tunasema ni asante. Naomba machache katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. So with time
Ngoja tu Mtume Aziz akuje.
I know atakam. So our new cameraman, usishangae ukiona kitu ya white ama mtu tulisha kuelezea na ukasema you are okay, hauna shida, but I know kuna hiyo uoga yenye unaweza kuwa nayo, but in case Mtume Aziz akukatae, we are very sorry.
Sikuwe na wewe.
Atatupea mtu mwingine, but for now guys, msisahau kusubscribe. That's the only thing that you can support us with. Just subscribe, like the video and also share manze. Tuko tunaelekea 10,000 subscribers kwa Chisaka pia anaelekea 10K subscribers.
10K subscribe.
So keep us in your prayers manze. Hatujui ni lini ama ni wapi tutaendea huu mwili. Manake kumbukeni hiyo mwili sisi tunaenda place, tunaenda kuchukua penye imewekwa tu. Ni wale watu wako nayo. Na vile wako nayo lazima kuna a fight yenye iko hapo, yenye lazima tu fight ndio tuweze kupata ule mwili. So keep us in prayers. Tuna believe that nguvu za God zitaweza na hakuna kitu yenye itaweza kutuzuia kupata huo mwili. And guys, mimi kitu yenye naweza kuwaambia, tulianza, okay, mashida mingi zimekuwa zimetukumba, lakini penye tumefikia haiwezi tuzuia. Hakuna kitu inaweza tuzuia. Kama tulianza tukaenda kuokoa mama Aziz, tukampata, tukapiga mwanzo, ile ilikuwa ni vita ingine kali, tukampata, na saizi tuko hapa. Ni God tu, ni God tu. So haya tungoje Mtume Aziz kama ataweza. Naomba tu afike tu saizi tuambie mission ni wapi, ndio tujue itakuwa aje. Saka, angalia nyuma yako. Huyu si Mtume Aziz. We.
Usiogope,
Ati?
usiogope, mi nimetumwa.
Huyu nani?
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Ama
We.
Usiogope, mi sio mtu mbaya,
ni yule sister yako.
Ah, sister yangu haongeangi hivi.
Ai, tutakuamini aje? Tutakuamini aje?
mi sio mtu mbaya, nimetumwa,
Ati umetumwa.
nimetumwa ndio na Mtume Aziz.
Ah, Mtume Aziz ametumwa.
Hai, uongo, uongo, uongo. Tutaamini aje?
Ah, hiyo ni uongo.
Tutaamini aje?
Mtakuja twende na nyinyi kwa sababu amenituma nikuje nilete habari kwamba mnafaa kujua kwenye mwili wake huko.
Mbona
Na sasa mbona sikuja hapa yeye?
Mi nikutumwa, nimetumwa.
Amekwambia tu ukuje tuambie?
Mtanifuata mimi, msiniulize maswali mengi, nataka mnifuate tu.
Eh. Ai, ama unajua hawa watu, unajua Sultana anaweza jigeuza kila kitu yote. Sasa mwaga hayo maji. Mwaga hayo maji. Tuone kama ita affect. Mwaga hayo maji. Eh. Mtume Aziz ako wapi?
Mtanifuata, mi sio mtu mbaya, nifuateni mjue kwenye yuko.
Eh, Saka. Twende.
Mimi siendi.
Acha tumwamini for once. I believe in God.
Mimi siendi.
Twende. Maybe anatuambia ukweli. Twende. Twende. Cameraman, twende. Na alafu ipate kama si yeye, fanya aje?
Anatupeleka. Anatupeleka.
Haikuwa mbali. Si ndio ule Mtume Aziz ama si?
Si ndio mtume Aziz.
Ama si?
Ai.
Si ndio?
Hey. Uko sure? Uko sure ni mtume? Uncle.
Ndiyo.
Mtume Aziz ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Na mbona leo umetumana?
Umetuma mwanamke akuje atutoe penye tulikuwa.
Si tumekungoja huko huko chini penye tulikuwa.
Nimejua maana nimefanya hivyo.
Kwa nini Mtume Aziz? Kwani pale pako nani?
Sultana anawaandama
Shindwe.
Oh.
Ama alikuwa pale.
na akona uchungu sana kwa kuwa mlikuwa na uwezo wa kumchukua mamangu kutoka huko Maseno.
Wewe Sultana hataweza, hata kama itakuwa aje, lazima tutaweza kummaliza. Mtume Aziz
Akaona uchungu sana, anaona kuwa hatafanikiwa, ndio maana ameanza kuwawinda.
We hawezi fanikiwa. Hiyo ni kitu yenye iko Mtume Aziz hawezi fanikiwa.
Kwanza senteni sana kwa kumchukua mama.
Karibu Mtume Aziz. Hiyo ni kazi yetu, huyo ni shosho yangu yenye Lazima tu tungefanya hivyo.
Sasa inabidi mwanze kutafuta mwili wangu.
Mimi nilidhani mission imeisha, tena imeanza.
Huo mwili wako sasa Mtume Aziz, hiyo ndio kitu tulikuwa tumekuja utuambie. Hatujui penye mwili iko, hatujui kama bado iko pale penye ilizikwa kando ya bahari. Juu ulisema okay, wale pia walisema hata ilishatolewa pale ilizikwa. Hatujui penye iko. Wewe ndio unafaa sasa tuambie mwili penye iko na iko na kina nani, so that tuende pale kama tumejipanga, tunajua tunaenda kukutana na watu wanakaa hivi na hivi na hivi.
Nitawaeleza. Ndio maana nimekuja hapa. Kwanza, mnavyojua walitoa mwili wangu kule nilipozikwa na Queen Mother, si ndio?
Ndio Mtume Aziz.
Lakini siko mbali na hapo.
Hauko mbali na hapo aje, sijakuelewa.
Mwili wangu hawajaipeleka mbali, kumaanisha bado iko Mombasa.
Hebu nishikie hapa hivi. Nimeshikwa na heart attack.
Kwani roho inatoka? Raf sasa hii ni ujanja, anasema ameenda kukojoa Mtume Aziz. Hiyo ni ujanja yake. Sasa Mtume Aziz, umesema mwili wako uko Mombasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Mtume Aziz, huko sasa tutafika aje?
Inabidi muitafute.
Na Mtume Aziz, nilikuwa na swali. Rafu ulikuwa umeenda kukojoa, si ndio?
Naumwa na hapa hivi.
Uongo. Mtume Aziz, nilikuwa na swali. Huu mwili unapatikana haswa sehemu gani huko Mombasa?
Nitawaeleza.
Mwili wako Mtume Aziz, mwili wako bado uko Mombasa.
Ndiyo.
Maanisha walifukua pale lakini hawajaenda na mbali.
Ndiyo.
Wameweka kwa territory yao, wameweka wapi?
Wameweka pahali pao.
Sasa Mtume Aziz, tutaifikia aje kama hao watu ndio wanataka kuchinja chinja watu shingo? Na wakijua kwamba huyo ni shosho yangu, si sasa mimi pia nitakuwa sasa ni kama nimejipeleka.
Wanajua.
Wanajua?
Ndiyo. Ndio maana wanakuwinda.
Sisi tumalize. Na tukienda tukienda kwa huo mwili ni nini tutapatana nayo? Unafaa tueleze tu tujue maana mapema vile tutajipanga.
Naona nikiwaambia mmoja wenyu ataogopa kuenda.
Mimi siogopi. Rafu unaogopa?
Mimi siwezi ogopa.
Mimi siogopi, mimi siku hizi siogopi.
Mimi nimepitia vitu mingi.
Mimi siku hizi mimi siogopi, siogopi.
Uogopi? Uko sure? Mazizi tuambie kama huyu haogopi. Maanake mimi lazima nifanye hivyo
Mimi siogopi.
nifanye chenye vile umenituma.
Mimi siogopi.
Mnavyojua Sultana akona watu wake ambao ni wachawi
Ndio najua hiyo.
na pia wanatumia jini.
Jini.
So mnavyoenda huko Msidhani mambo yatakuwa marahisi. Lazima mpitie mabaya.
Na vile hizo siku zimeisha hivyo.
Mimi hata sijui tutafanya aje. Nafikiria
Na hata sasa vile Sultana kuna machungu, na wapea masaa 24 ili muanze mwendo.
Kai.
24 hours pekee.
Ndiyo.
24 hours tu tumetoka.
Ndiyo.
Hey.
Na Failure to that cause unajua mpaka tuende tuangalie sijui nini nini juu huko nayo ni mbali.
24 hours tu tumetoka. Nakumbuka bado siku ilikuwa bado siku ngapi?
Sijui ni tatu ama mbili.
Leo ilikuwa ni siku tatu kama ni leo.
That is because Sultana has changed all his plans
How, Mtume Aziz?
because he was unable to find my mother so that he can finalize the rituals. So he's trying to find out a way to bring up my body.
That won't happen, Mtume Aziz. We're going to take that body and bury it.
That is why I'm giving you 24 hours to start the journey.
So by tomorrow you should be in Mombasa. That was what you mean, Mtume Aziz.
Yes.
Unajua siku tatu imeisha, kesho itakuwa siku mbili. Tukifika huko itakuwa bado siku mbili. Sasa siku moja ni ya Mtume Aziz, lakini utakuwa na sisi huko.
Ndiyo, nitakuwa na nyinyi hadi mwisho.
Na huyu mwenye hata hatujui ni nani.
By the way, Mtume Aziz, hiyo ndio ilikuwa swali nilikuwa najaribu kufikiria. Huyu ndio ule ulikuwa unasema utatuletea ama huyu ni nani?
Msijali kwa sasa.
Ama Mtume Aziz umepata umefunga ndoa?
Ndoa gani wewe?
Nikuuliza tu kama ni bibi yake.
Sasa Mtume Aziz anafunga ndoa saa hizi na hiyo nini na hiyo.
Nikuuliza tu, saa ingine anaweza kuwa bibi yake.
Hapana, haiwezi kuwa.
Kumbukeni, mko na masaa 24.
Ndio masaa imeenda.
Mtume Aziz, nimesikia tunaenda kufanya hivyo. Kabisa sasa hakuna kupumzika. Maanake hata sisi tangu tutoke Maseno hatujaenda kwa ile nyumba na hatuwezi enda hapo. Sasa itabidi tu vile tuko hivi tuangalie jinsi ya kuenda huko. As long as tutakuwa na sisi.
Ndiyo.
Mtume Aziz akuwe tu na sisi juu chenye ilitufanyikia huko isifanyike tena, Mtume Aziz. Na Mtume Aziz, nilikuwa na swali lingine kuhusu kameramani wetu huyu mwenye tumempata. Unaweza tuambia kama ni mtu mzuri ama pia Sisi hatumjui
Naona ako na roho mzuri sana.
kama ya Magero.
Ndiyo.
Kwa hivyo si mtu mbaya.
Ndiyo.
Maanake tulikuwa tunangoja utupee cameraman.
So huyu ako sawa?
Ndiyo, ako sawa.
Maana tunaona pia ana ile uoga uoga, hajaogopa sana, kwa sababu kabla tumchukue tulimuweza kumweleza kila kitu cha ambacho tunapitia, akasema ataweza kutusaidia.
Nishawambia ako sawa.
Sawa mtume.
Hata kichwa inaniuma nikifikiria ni kwa 24 hours niwe nimetoka Nairobi. Mazoezi ni ngumu. Tufanyaje?
Mtume Aziz, huwezi kutuongezea hata kama ni siku moja ama masaa?
Siwezi ongeza.
Kai.
Mnaweza ongeza tu kama mnataka nifanyie Sultana kazi.
Hapana.
Hiyo hapana.
Hiyo hatutaki, wacha tu tutaenda tu hivi. Mambo na
Hiyo hapana.
hiyo hapana. Mwezi tutafanya hivyo, tutafanya juu chini. Kunakuwa na malori zingine zinapitaka pitaka Mombasa Road.
Unataka kudandia lori?
Kishindikana. Kishindikana.
Wewe wacha mchezo. Ukidandia lori mimi siendi. Utaenda hiyo mission yako sasa. Tuone tuangalie tuone venye tunaweza fika tu huko.
Itabidi. Fanyaje?
Mtume Aziz, tumekusikia na within hiyo 24 hours tutakuwa tumeshaufikia mwili wako na tumeweza wacha tutang'ang'ana. Unajua pia sisi ni kung'ang'ana tu, tunang'ang'ana ndio tunaweza kufika. Tuweze kufika. So Raf, tufanyaje? Twende, si ndio?